Wananchi oye, leo nimeamua niwatembelee kwa sababu nimerealize nimekaa for 6 months kama sijafika hii kijiji.
Oi.
Ukweli uongo?
Ukweli.
Ukweli uongo?
Ukweli.
Na ndio nisikuwe na wasahau, nimeamua nitakuwa nabeba bendera kila mahali naenda.
Hiyo ni
Nimeweka kwa gari yangu, nimeweka kwa nyumba yangu, na pia nguo nataka niweke bendera. Si ndio hiyo ni ukweli?
eh,
Na leo sikuja peke yangu, nimekuja na bibi yangu.
inafaa.
Wasalimie ukiwa kwa gari bibi yangu. Leo usitoke, usitoke, ukitoka hawa wanaweza kuibia. Yes. Na leo hii nimeamua nikuje nisikie malalamishi yenu. Nani yako na swali?
Niko nayo mheshimiwa.
Ehe.
Gharama ya maisha imeenda juu.
Gharama ya maisha.
Eh.
Tulisema kama gharama ya maisha saidi ya kwako imeenda juu, jaribu kuizusha. Yes, kwa sababu mimi si serikali na sitarudia hii tena.
Aje. Lakini mheshimiwa, si ututetee kwa serikali.
Mimi kuwatetea naweza watetea ni through maombi.
Yes.
Niwaombee mambo iende chini.
Okay.
Lakini na kupromise hivi, mkinichagua next election, semeni mkinichagua.
Tukikuchagua.
Mkinichagua next election kama mheshimiwa wenu Mheshimiwa Kafengo, na make sure unga nimeizusha hadi 50 bob. Wapi makofi ya mheshimiwa? Yes.
Lakini Mheshimiwa Kafengo, bado hospitali hazina madawa
Unga inaenda 50. Yes. Hospitali hii mambo ya madawa mtaishi kusema hadi lini? Na ndiyo maana nashughulikia mambo ya kilimo kwa hii kijiji. Ndio tupate madawa za kienyeji. Semeni madawa za kienyeji.
za kienyeji.
Hizi zitawasaidia kwenye mashida zenu, kwa sababu zile dawa ziko kwa mahospitali. Nitafungua chemist mimi na watu wangu, ndio nikuwe nawauzia madawa kila mtu, ni create self employment kwa youth. Si ndio? Ni mzuri? Wapi makofi ya mheshimiwa?
Ni kweli.
Yes. Na hii self employment ni kwa watu wa familia yangu, kwa sababu ndio wamesomea nchi za ugeni, si ndio? Ndio wanajua mambo ya masomo ya nchi za ugeni. Uliza swali.
Mheshimiwa, bado barabara.
Barabara. Barabara nilisema nyinyi mnahitaji mabarabara kweli na hamna gari? Watu wanahitaji mabarabara ni sisi. Lakini nawaambia hivi, mkinichagua tena miaka ingine 5, mimi mwenyewe nita make sure nimeweka hadi tires kwa hizi barabara. Swali ya mwisho, nani ako na swali?
Hatuna.
Nilisikia mtu hapo nyuma akisema mambo yana maji. Maji.
Maji, maji mheshimiwa.
Oh, kuna shida ya maji. Yes, mambo ya maji. Na hii mambo inawasumbua sana. Tulisema watu wakuwa wanaendea maji kwa mito. Sisi tukiwa watoto tulikuwa tunaendea maji kwa mito. Unaweza kudevelop muscle pool. Watu wanakuwa strong, si ndio?
Eh.
Yes, kwa sababu zile nimesikia mtu akisema kuna pipes kwa chief. Hizo pipes ni za kupeleka maji kwa kampuni yangu. Inaitwa Kafengo Waters. Hii ni ya kuwauzia maji kwa bei nafuu. Kuanzia next month mtaanza kununua maji. Wapi makofi ya mheshimiwa? Yes, na nikimaliza nataka mpange line. Sikuwa nimekuja hivyo, nilikuwa nataka kuachia kitu kama mheshimiwa Kafengo, kwa sababu tulisema chagua mmoja, fanya kazi mingi.
Acha nianze. Wewe ni mimi naanza, ni mimi, wacha nianze ya. Mwache kunisukuma, wacheni kusukumana, wacheni kusukumana hata mnaniangua, wacha mwache kusukumana, wacha nianzie.
Yes, ninasema hii pesa. Hii ni pesa. Wewe, acheni. Wewe bibi.